Now to matters education, where nearly two-thirds of public universities face imminent closure due to unsustainable debt levels, with a cumulative debt burden across all institutions reaching a staggering 70 billion shillings, as presented by Higher Education Principal Secretary Beatrice Inyangala before the National Assembly Committee on Education. Thomas Mauko reports.
Sana kwa majina naitwa the one and only mayor in Africa, as well as opposition leader, as well as voice of Luhya people. Mimi nataka kuongea kwa maneno ya afya. Afya Kenya hii, wakati walikosea ndio afya ikajipata kama matatani penye iko hapa. Walifanya devolution. Afya ingebaki kwa national government kwa sababu hata unapoangalia saa hii kuna tu maeneo ati kwa sababu labda hao watu waliparticipate kwa serikali fulani ndio wanafanya hiyo afya ikuweko mzuri, tuseme kama Nyeri ama tuseme Eldoret. Lakini afya Kenya mzima, wa Kenya wanaumia kwa sababu ya hii maneno inaitwa afya. Kwa nini national government haijapatiana mkao wa kutosha katika county government? Out of 35% yenye county government inatakana ipate, ambapo ni maneno ya majimbo inasema kwamba county ipate 35%. Saa hii wanapata tu 10%, kama wamejaribu sana 15. So maneno ya afya ingebaki huko juu, kwa sababu sisi tunaona pesa za national government zikipotea, zinapotea in billions of money. Lakini hapa county pesa ikipotea labda ni milioni 1 ama 2. So unaona? So bado maneno ya afya iko na utata, ndio unaona walimu walikuwa werevu sana. Hawakukubali wakuwa devolve, warudi kwa county, walibaki kwa national. So mimi nikasema kama serikali saa hii imeshindwa kushughulikia maneno ya afya, madaktari wajitoe katika devolution warudi kwa national nini government, kwa sababu national government saa hii ndio iko na pesa mingi. Ndio unaona hapa kama Bungoma unapata mbunge anafungua kliniki ama anajenga dispensary na kama hana pesa ya kuweka hapo manurse, aandike nurses na doctors ama clinical officer hapo mahali. So lazima pesa kama ni wanasema ni kama na ndio ana implement hizo vitu na afanye na aandike watu. That's why unaona kama Mkhoya dispensary vile nasema hivi ilijengwa wakati Mheshimiwa Wetangula akiwa MP. Up to now hakuna nurse mmoja, hakuna daktari mmoja ama hakuna clinical officer. Kama nadanganya tunaweza tembea wote tuende Mkhweya dispensary. Kwa hayo na mengine mengi nataka niachie hapo, lakini nasema tu kwamba madaktari mrudi kwa national government kama serikali haitapatiana mkao kamili kwa county government.
Haya, kwanza tu kwa majina tutaangalia hapa, tutaongeza sauti.
Okay, mimi ni Geoffrey Simiyu Walela, mkaaji wa Bungoma, nikiwa mwana bodaboda Christ the King Stage. Mimi nataka rais akikuja aongelee upande wa matibabu, hapo ndio tunapata shida sana. Watu wengi hata hatuna gati, lakini alipromise atapeleka hizo magati zirudi chini. Mwananchi wa kawaida alipe kitu 300, lakini tumengojea hatujaona.